Mwakilishi wa Jimbo la Paje, Mheshimiwa Soud Nahoda Hassan, amewahakikishia wananchi wa Mtule kwamba changamoto za umbali na upatikanaji wa elimu zitakuwa historia kupitia ujenzi wa shule mpya. Akizungumza wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa eneo lililotolewa na Mzee Haji Hassan Mrisho maarufu Mzee Jengo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi na maandalizi, Mheshimiwa Soud Nahoda alisema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya watoto na jamii kwa ujumla.
Kuwashukuruni wazee pamoja na vijana mliweza kuacha yenu na kuweza kufika hapa. Tumepata kuweza kujengewa skuli yetu hapa Mtule. Kwa hivyo vijana na wazee, imekuwa ni taarifa ambayo kwa kweli ni nzuri, kwa sababu tutaondoa ile changamoto tulio inayowakabili vijana wetu kwenda Kitogani na kwenda Paje, na kama tunavyofahamu kwamba humo njiani si salama, na hasa sasa hivi mji umekuwa magari mengi na vijana hawa wanasafiri masafa marefu.
Wananchi wa Mtule wameeleza furaha yao kwa hatua hii ya serikali, wakisema kuwa ujenzi wa shule utasaidia kuondoa adha ya umbali na itatoa fursa nyingi kwa watoto kuendelea na masomo bila vikwazo vya usafiri.
Kwa kweli tumefarajika sana na wazee, swala hili tumelipokea kwa sote, kwa watoto wetu kuhangaika kwenda masafa marefu sana na kuhangaika kupata usumbufu wa magari, kunyanyasika njiani. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana, na tumetoa eneo hili sisi wanakijiji kwa ushirikiano huu wa ujenzi wa skuli.
Kwa hivyo tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi inaongozwa na Hussein Ali Mwinyi. Tunataka eneo hili shule hiyo isikawilie, tupate kila msaada wa kiserikali kwa kuona kwamba shule hiyo inakamilika muda mfupi, watoto wetu hawa wote waingie hapa. Kwa kweli sina maneno makubwa isipokuwa shukrani zangu ziwafike katika serikali kuu kwa kutuletea neema hii katika kijiji hichi cha Mtule kwa kujenga shule za watoto kama hawa wanaowaona hawa.
Ndugu Ali Fadhili Ali, afisa elimu sekondari wilaya ya Kusini, alizungumzia umuhimu wa hatua hii na kupongeza juhudi zilizofanywa na mwakilishi wa jimbo kuhakikisha upatikanaji wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa skuli.
Kila asubuhi ukipita wanafunzi wanapata shida kwenda Kitogani, ni masafa marefu. Na kwa sasa kwa sera ya Dr. Mwinyi ni kusema ni kitu ambacho kidogo kinatushangaza kwamba wanafunzi waenda mbali, lakini kwa vile Dr. Mwinyi sera yake wanafunzi wasome karibu, tumelipokea kwa furaha kubwa na tuna imani kwa uongozi aliokuwa nao kwa sasa hivi, kwa kasi na ukwenda, hata mwaka hauchukui, wanafunzi wataanza kusoma katika sehemu yao, kwa sababu ni watoto wadogo na hali halisi tunasikia maisha yetu kila siku, wanafunzi uzalilishaji na nini, tunapita hapo wanatutia huruma, gari zetu zinapita zinawapita tu, wala hawajali kama watoto wadogo, lakini serikali ndio inaowajali na kwa uongozi wa Dr. Mwinyi. Kwa hiyo tunaomba swala hili lifanyike haraka ili hawa watoto wapate kusoma kwa haraka sana, ili nao waenjoy matunda ya Dr. Mwinyi.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Fatuma Musa ambaye anasoma Kitogani na kukaa Mtule amesema wanafunzi wanatarajia kupata fursa nzuri ya kujifunza kwa urahisi na bila vikwazo vya usafiri, jambo ambalo litawezesha kufikia malengo yao kielimu.
Kwa kweli tunahangaika sana kutoka Mtule kwenda mpaka Kitogani, maana saa nyingine magari hayatupakii, masomo kule yanatupita, yani ndio hivyo hivyo tu. Saa nyingine tunafika kule skuli wenzetu washaanza kusoma, kwa hiyo itabidi hivi tukae mpaka kipindi kinachofuatia, siku ya pili tena ndio hivyo hivyo, yani kila siku tunahangaika tu si.